Nchini Misri inaendelea hii leo huku Ghazl Al Mehalla wakimkaribisha Al Ahly katika dimba lao la nyumbani la El Mahalla nchini Cairo. Na kuelekea mapumziko Al Ahly wameongoza kwa goli moja kupitia kwa Magdale na asisti kutokea kwa Sherif, ikiwa ni dakika ya 10 ya mchezo. Na sasa ni kipindi cha pili kimeanza, ambapo ikiwa ni dakika ya 49 kuelekea 50 katika mchezo huu ambao unaendelea muda huu ukiwa timu zote zipo uwanjani, Ghazl Al Mehalla dhidi ya Al Ahly. Na hapa nikutajie kwa haraka haraka vikosi ambavyo vilivyoanza siku ya leo, tukianza na mwenyeji wa mchezo huu Ghazl Al Mehalla, goli anasimama Shaban, namba 2 ni Hamed, 3 ni Ismail, namba 4 ni El Henamai, namba 5 ni Fathalaha, 6 ni Voavi, 7 ni Kone, 8 ni Mkami Himidi, 9 ni Gonel, 10 ni Alfif, namba 11 ni Yahim. Hii ni timu ya Himid Mao Mkami, na mfumo wanaotumia ni 451 na kikosi cha timu ya Al Ahly golini anasimama kama kawaida El Shanawi, namba 2 ni El Hanafi, 3 ni Maulul, 4 ni Ashraf, 5 ni Binon, 6 ni Diang, 7 ni Taufik, 8 ni Al Sulaya, 9 ni Sherif, 10 ni Tau, 11 ni Magdai. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Al Ahly na mfumo wanaotumia ni 3-4-2-1, na wachezaji wa akiba wa Ghazl Al Mehalla kiko kama kawaida. Reda yuko Salah, yuko Nabawi, yuko Shekhe, yuko Hamim, yuko Sami, yuko Bazoka, yuko Eldadi, yuko Ratef na kocha mkuu ni Ouda. Na katika kikosi cha timu ya Al Ahly wachezaji wa akiba yuko Rabia, yuko Hassan, yuko Suleiman, yuko El Shahat, yuko Olfit, yuko Miquissone, yuko Hani, yuko Abdel Kadir na Hamdi, na kocha mkuu ni Pitso Mosimane. Dimbani El Mahalla nchini Misri huko. Kwa hiyo na kwenye takwimu hizi ball possession ni 57 kwa Al Ahly huku 43 kwa Ghazl Al Mehalla, na akiwa ni dakika ya 51 kuelekea 52 na dakika 49 ya mchezo, Al Ahly wanajipatia goli kupitia kwa wanapatia goli la pili kupitia kwa Tau. Kwa hiyo ubao unasomeka Al Ahly goli 2 huku Ghazl Al Mehalla wao hawajapata kitu. Kwa hiyo mchezo huu ndo ushika ni kushike hii. Kwa hiyo Al Ahly yeye mpaka sasa anaongoza goli hili 2-0. Kwa hiyo tutaendelea, tutakuletea update nzima mchezo huu kuanzia dakika hizi za kipindi cha pili mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu. Kwa hiyo tutakuletea update nzima ya mchezo huu hapa kuanzia hizo dakika ambazo zilizoweza kubaki ya kipindi hiki cha pili mpaka dakika 45 ya kipindi hiki cha pili cha mchezo huu kati ya Ghazl Mehalla dhidi ya timu ya Al Ahly ya huko nchini Misri. Kwa hiyo katika ligi kuu hii ya nchini Misri Al Ahly yeye ndiye kinara katika ligi hii, ambapo yeye mwenyewe katika kikosi hicho Al Ahly yeye anaongoza ligi hii akiwa amejikusanyia alama.
Mpira ni mkali ambapo unaendelea mpaka sasa ikiwa dakika 52 ya mchezo, goli 2 kwa Al Ahly huku Mehalla hawajaweza kupata kitu. Hii ni timu ya mchezaji wa Tanzania Himid Mao Mkami ambaye yeye anachezea katika ligi hii ya nchini Misri. Na tafuta hapa msimamo wa ligi hii ya nchini Misri ambapo katika ligi hii ni yupi ambaye anayeongoza katika ligi hii ya nchini Misri. Na katika msimamo wa ligi hii Al Ahly amejikusanyia alama 5, nafasi ya pili anashika Pyramid akiwa amejikusanyia alama 3, huku nafasi ya 4 anashika Ghazl Al Mehalla akiwa amejikusanyia alama 8 michezo mitano. Kwa hiyo na anashika nafasi ya mwisho katika kundi hili katika ligi hii ni Eastern Company Sports Club ambaye yeye ana pointi yoyote, akifuatiwa na Ismailia, akifuatiwa na mpaka hapa akiwa na Mokoles Oa Arab na Asmar yeye akiwa na alama 4 michezo hiyo kama kawaida. Kwa hiyo mchezo ambao unaendelea sasa hivi ni mchezo huu unaendelea kati ya Al Ahly ambapo yeye ameshajipatia goli 2 kupitia kwa Percy Tau, na goli la kwanza mpata dakika ya 10 kabla kuelekea mapumziko na Mohamed Kashfa, na Percy Tau yeye dakika 49 ya mchezo huu. Kwa hiyo ubao unasomeka mpaka sasa ni goli 2-0, ambapo ndo mechi hizo zinaweza kucheza. Kwa hiyo tutakuletea update nzima ya mchezo huu dakika hii ya 45 ya mchezo huu, kuanzia dakika hizi mpaka dakika ya 45 ya kipindi hiki cha pili. Kwa hiyo nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.